Hii TV3 nyumbani mwa kipindi chetu cha Kijiwe, na leo tupo katika dojo la Ramadhan Brothers ambao wao waliweza kuweka rekodi kubwa katika mashindano ya Australian Got Talent, na leo tutapata nafasi ya kuweza kuwafahamu vilivyo. Mwanakijiwe, sasa nikwambia kwamba Ramadhani Brothers ndio tuko nao hapa, na uzuri ni kwamba hawa kweli ni mablaza. Mimi nimewatazama jinsi walivyo, miguu yao na kila kitu. Kuna vitu hutakiwi kushiriki nao kabisa, yaani kuna vitu vile vya kupoteza poteza mazingira, anaweza akakupotea ukapoteza watu wako wa karibu kuweza kuwapa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa tizi, lakini hapa wenyewe nilivyokutana nao nimewakubali. Sasa jua mimi kitu ambacho kinachonishangaza nyie yani jina lenu lote ni Ramadhani ama inakuwaje kuwaje? Yani hapo ndo kwanza nataka nifahamu. Nani anaweza akatufungulia hapa?
Yes.
Wewe
Mimi ndo mwenye jina Ramadhani.
Ramadhani
Naitwa Fadhili Ramadhani. Yeah.
na mwana wetu
Mimi jina langu naitwa Ibrahim Mwaimise.
Ibrahim, wewe Mnyakyusa.
Mwaimise.
Tutakuja huko kwenye Unyakyusa.
Na
Kwa nini sasa mliamua kutumia jina la Ramadhani?
jina la Ramadhani Brother ni story ndefu kidogo. Yeah, hapo awali nilikuwa nikiwa nafanya mchezo wa hand to hand balance na partner wangu alikuwa anaitwa Omari. Kwa hiyo
Unavyotuambia kwanza end to end balance, hebu kwanza tuambie vizuri, maana yake watu wengi hawaelewi. Hapo muongea maneno ya kizungu haya.
hand to hand, hand mkono, to hand, to hand. Kwa hiyo mikono miwili ya mikono kwa mikono. Kama ulivyoona kwenye kiti pale tumeshikana mikono kwa mikono.
Ndio.
Yaani pale balance ni mikono tu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho tukainuka juu, huyu bwana akalala chini na mimi. Na vile vile akainuka na mimi kwa kutumia mikono. Kwa hiyo ni balance ya mikono kwa mikono. Lakini tukaacha pia balance ya mikono kwa mikono ikawa head to head, kichwa kwa kichwa. Umeona? Kwa hiyo hand to hand ni mchezo ambao unaitwa unajumlisha head to head na hand to hand ni kitu kimoja. Kuna combination.
Wewe kitu gani ambacho kilichokushawishi kwanza uanze kutumia ama uanze kucheza huo mchezo? Kitu gani cha kwanza?
Kwanza kabisa kuna vijana fulani hivi wa Canada wanaitwa Alexis Brothers. Alexis Brothers hao ni watu ambao walini inspiration sana, walinivutia sana.
Hiyo mwaka gani?
Ni muda mrefu, mwaka 2005 nafikiri.
2005 hiyo.
Ya, niliona kwenye video.
Uliona wapi hao jamaa? Video.
Ye, bwana Winston Ludo ambaye ndo kocha wetu, mwalimu wetu, alikuja akatuonesha video yao ya Alexis Brother. Basi na mimi nikawaona wale vijana wakifanya vizuri sana.
Yaani sasa ujue unanichanganya. Huyo ni Mkanada kaja akawaonyesheni nyinyi.
Hapana, yeye ni Mjerumani ila ni mzaliwa wa Zimbabwe.
Yeye ni Mtanzania. Mimi nachotaka kufahamu, unajua kitu kimoja. Hapo mimi mtego wangu mkubwa, yaani wewe kipindi hicho ulitokaje mtaani mpaka ukaanza kuja kucheza hii michezo?
Nilikuwa nafanya toka mdogo, nilikuwa nafanya fanya ila ni michezo ya kimitaa mitaa tu, sarakasi sarakasi.
Sarakasi sarakasi.
Unajua tena unaweza kupita mtaani vijana wanaruka sarakasi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mpaka watoto watundu, misarakasi hiyo sijui nini, itavunjika shingo acha nini.
Watu tunaambiwa watoto watundu hao. Kavunjika shingo.
Lakini huyu bwana Wilson alivyokuja ndio akaibua kweli kipaji changu na kipaji cha bwana Ibrahim. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea na michezo hii.
Sasa tutarudi ndugu yangu Ibrahim, wewe Mnyakyusa. Mnyakyusa wapi ndugu yangu?
Nyakyusa ushirika Mbeya ya
Shirika mtoto wa town bwana. Sisi watu Ogonile.
Ulenkafu Utwaleno.
Nilikafu. Tununu.
Yaani mimi Mnyakyusa mwenyewe yani.
Sasa ni wewe mtoto wa ushirika, mtoto wa kishua. Mimi natoka zangu Kyela. Yaani kama uenda Big Bullet uko lofungwa na Simba huko. Ziwa Nyasa ndo nyumbani kule naambia.
Ndo vile vile lakini wote si Wanyakyusa.
Wote Ibrahim, wewe huyu mshikaji wako Ramadhani ulikutana naye wapi?
Wote ni Wanyakyusa. Huyu bwana tulikutana naye kuna gym moja, tuseme kuna gym moja iko inaitwa Msasani Club, iko maeneo kama karibu na ubalozi wa Marekani pale.
Msasani kule. Yeah.
Pale kuna mtu mmoja yuko anaitwa KB. Huyo mtu alifungua gym pale. Katika kufungua gym mimi nikawa mmoja wapo, nikawa nafanya mazoezi pale. Katika kufanya mazoezi kila siku naenda mazoezini, ndipo jamaa labda nini blaza hapa akaja kututembelea pale kwa mara ya kwanza nilikutana naye. Alivyoniona akasema, ndugu yangu, tunaweza tukatengeneza kitu mimi na wewe ambacho kinaweza kaja vizuri kinaweza kaa vizuri kutokana kwamba jinsi ulivyo size zetu tunafanana hata kwa urefu, umeona? Yeah, hata miili yetu kidogo inaendana. Kwa hiyo tukitengeneza kitu kinaweza kaa kizuri sana.
Ama mpandoto sasa haya.
Yeah. Kwa hiyo mimi nakusihi mwanangu, kama vipi tujaribu kutengeneza kitu mimi na wewe. Basi kuanzia hapo ndo tukaanza kutengeneza kitu mimi na blaza yangu. Ndo mwanzo ulikuwa kujua na mimi na yeye. Yeah.
Sasa mwanzo wa kwanza kujuana wewe na yeye. Sasa wakati mnaanza kujuana mlikuwa katika hali gani kipindi hicho yani?
Kipindi hicho mwanzoni tulivyokutana, kwa sababu
Hiyo mwaka gani kwanza?
ile ilikuwa 2000 nakumbuka na 17. Yeah, ilikuwa 2017. Yeah.
2017 kwenda na 18.
Kwenda na 18. Yeah.
Jamaa ndo alikufuata.
Jamaa ndo baada ya kuniona ndo akaniambia kwamba ndugu yangu unafaa kucheza mchezo fulani. Kwa hiyo mimi naona mimi niko nacheza mchezo tofauti na ambaye huyo mchezo, so mchezo wa pyramid nadhani human pyramid ule wa watu wengi wengi, au chuma kama lile pale.
Wewe ulikuwa uchezi kipindi hicho? Wewe ulikuwa unacheza mchezo gani? Mnasimama mnakuwa wengi hivi.
Au chuma ili hapa umeona mbele ile. Yeah.
Ili kuna chuma hapa, yani mnakuwa mnapanda juu, si ndio?
Kuna style watu wanacheza yani za kinyani nyani nini.
Kwa hiyo jamaa akakuchagua wewe. Mlikuwa watu wengi lakini hapo.
Tulikuwa watu wengi lakini ujue michezo yetu inaangalia pia looking ya muonekano kwamba huyu mtu jinsi alivyo, nikisema nicheze naye hichi kitu kinapendeza.
Muonekano.
Kwanza anapendeza acheze mchezo fulani. Kwa hiyo mimi nahisi nitengeneze naye kitu fulani hivi kitatutoa sana. Kwa ndipo ndo tukaanza mazoezi ya pamoja mimi na yeye. Kifupi tumepoteza muda mwingi sana ni kufanya mazoezi, tumevumilia mengi, tumepitia mengi.
Sasa atakuja huko. Mimi nataka nijue ndugu yangu Ramadhani, uliona kitu gani kwa Ibrahim mpaka ukasema huyu Ibrahim
Yeah.
Anafaa.
huyu anafaa
Kitu ambacho nilichokiona kwa ndugu yangu Ibrahim, kwanza kabisa huu mchezo wetu unahitaji mtu ambaye mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu.
yuko strong.
Usimuona kumbeba mtu alafu kushuka naye kwenye ngazi na wewe ukaamini kweli, umeona kweli inahitajika.
Huyu mtoto wa Kinyakyusa sio mchezo, unajua mtoto wa ushiriki.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilivyokutana na ndugu yangu Ibrahim nikaona kabisa huyu mwenzangu ana nguvu na mimi nina nguvu, tukizijumlisha nguvu zetu nini kinatokea? Cheche.
Na cheche.
Ndio
Hatari yani.
basi. Kwa hiyo tukaviunganisha hivyo vitu. Kwa hiyo nguvu ya mikono na nguvu ya kichwa ya shingo, basi tukaongezea zaidi na ikaturahisishia sisi kuweza kufanikisha mchezo wetu wa hand to hand.
Sasa mimi jua ninachotaka kujua kitu kimoja. Kuna mimi nimeonaga watu wanazunguka vichwa wanafanyeje. Hivi hizi staili zenu nyie mnavyokuwa mnazitunga. Maanake ujue kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, maanake hata mcheza mpira huwa anakosea.
Naam.
Kosea yenu nyie ni kifo. Hivi inakuwaje? Maanake mtu hawezi kukosea kuchezea shingo.
Bwana we. Okay, ngoja nizungumzie swala la kukosea. Unapofanya kitu, mfano kama sisi, umeona pale kuna kiti, ile kiti ni mbali pale.
Yeah.
Ya, huwa tukiganda kwenye kiti unafika hadi juu kule, imagine. Alafu na ile ngazi ile ambayo tunacheza kushuka kwenye meza, kurudi kinyume nyume mpaka juu ni ngumu sana. Ya, pale kuna nguvu fulani hivi inahitajika na umakini mkubwa unahitajika. Kukosea kupo, lakini sisi kwanza kabisa mchezo wetu ni hatari, lazima ulifahamu. Lazima watu walifahamu ni hatari, lakini kuna njia za kufanya za usalama ili kuepuka na hatari. Hivi nikuulize swali, ukikanyaga hapa na ukikanyaga pale kwenye nani pale ni sawa?
Kuna utofauti.
Kuna tofauti. Ukidondoka hapa na ukidondoka pale ni sawa?
Kutoka kuna utofauti, lakini kuna
Kuna tofauti. Hapa kidogo inakupoza poza, lakini pale tofauti.
moja kwa moja.
Ehe, kwa hiyo hapa kuna usalama kuliko pale. Kwa hiyo lazima tufanye hapa alafu ndio tuende pale kama tunataka kufanya kweli kile kitu. Kwa hiyo kwa maana hata unavyoona pale tunavyofanya kwenye ngazi zile kuna njia za usalama. Endapo ikitokea mistake, una jinsi gani unaweza huyu akanitetea au na mimi nikajitetea. Kwa hiyo tunajifunza kwanza mistake, hatujifunzi kuweza kwanza kitu fulani. Tunajifunza endapo nikikosea hapa nadondokaje au unanisaidiaje, unanisave vipi iza nisiumie kichwa, nisiumie mkono, mguu ya.
Kwa hiyo mnaweza mkawa mmepata tatizo kidogo ili si tusijue.
Msijue.
Mkahisi hawa ndo wamepanga kutokea vile.
Yeah. Hata kwenye kushuka unajua kule juu ni mbali. Sio unashuka kwenye kiti, kiti, usishuke ovyo. Kuna timing ya kushuka. Taratibu pap. Yeah.
Mwana kijiwe sasa, kwa sisi ambao ni watu wa mazoezi mazoezi, naweza nikakuonyesha vitu. Umeona ugimbi wa jamaa, huu ugimbi wake huu. Angalia ugimbi wa jamaa, angalia misuli, angalia huku kote unaweza sema bwana ni kama mabaunsa ya Konde Gang. Sasa sehemu ambayo unaotofautisha na mabaunsa ya Konde Gang, angalia shingo za jamaa. Hichi ndio kitu ambacho yani shingo yenyewe imekata kigimbi chake, shingo inakata, shingo inakataje kigimbi kama hivyo?
Mazoezi baba.
Sasa mimi kutaka kuniambia mazoezi, wanawake wanabeba sana ndoo kichwani.
Yeah.
Umbali mrefu lakini wanapeleka mpaka nyumbani, kilomita ndefu, lakini shingo zao hazikomai kama hivi.
Unajua nini? Kuna nguvu na balance. Kuna nguvu na balance. Wale wana nguvu ya shingo, wana balance ya shingo.
Ya shingo.
ila nguvu hawana.
Ambao Mungu amewaambia.
Nguvu ipo lakini sio sana. Lakini balance, wana balance kubwa sana. Mfano kama hii kushuka ngazi na kupanda kwa mbele kwa nyuma, kama msichana angekuwa anajifunza, msichana ndo angekuwa na balance nzuri sana, kwa sababu automatic wakina mama wanaweza, wasichana wanaweza, kwa sababu shingo zao zile yani ni natural.
Kwa sababu Mungu amewaumbia hicho kitu. Zina balance.
Lakini kwa sisi wanaume inabidi tufanye mazoezi fulani ndio ili ndio tuje kuweza kwanza kama wale, alafu na tufanye kitu tunachokitaka.
Kwa mazoezi kwanza.
Yeah.
Mazoezi, hebu nipe mazoezi ya shingo kwa mfano, yanakuwaje mazoezi ya shingo?
Mazoezi kwanza. Mazoezi ya shingo, ngata kiko wapi? Ngata ile umeweka. Mazoezi ya shingo, ngoja nikupe sample ya mazoezi ya shingo.
Mazoezi ya shingo. Maana sisi tunaambiaga bwana, shingo hiyo usiichezee muda wote hiyo, unaweza pumzi ikawa ikatizi. Sasa kama mtu unaweza kuwa na mazoezi ya shingo, na leo mimi nimetumwa, ujue nimetumwa na watu wengi kujua kwamba jamaa wanatumiaga vitu gani kuweza, naweza nikaigusa.
Hii ni ngata. Yes. Hii ni ngata ambayo Ramadhani Brother tunaitumia kwa ajili ya mazoezi ya shingo.
Maana watu wananiambia bwana kuna nini na nini ndani?
Humu ndani ni nguo tu.
Nivilingishe.
Vinguo tu zimevilingisha, tumeshona na uzi wa kawaida.
Alafu umeshona na uzi tu wa kawaida wa mkono kabisa.
Yeah. Hizi ni nguo. Kwa hivyo kuna mazoezi ya shingo ili kuikomaza shingo yako iwe ina nguvu. Lazima ukae ukutani kwa muda mrefu.
Ukutani? Yaani kwenye ukuta, mimi nakaaje ukutani sasa?
Ngoja nikuoneshe.
Yaani shingo inakaa ukutani. Hebu tuonyeshe, subiri nimpe, nionyeshe ndugu yangu Ibrahim mtoto ambaye nisogee kidogo pembeni.
Ngoja huyo. Huyo
Na unaweza ukaweka hata hapa kwenye benchi inaweza ikafaa.
hata hapa.
Au ndo mazoezi ya shingo.
Yeah, ndo mazoezi ya shingo.
Maana unaambiwa samaki mkunja, yaani mwili wangu ni ubebe na shingo.
Kwanza ubebe mwili wako. Yeah.
Mwanakijio unaambiwa samaki mkunja ngali mbichi, lakini jamaa huyu amekunjwa mtu mzima na ameweza. Mama yake hakuwahi kumkunja huyu. Lakini yeye amejikunja mwenyewe na ameweza.
Kwa hiyo inabidi ukae hapo.
Leo nashuhudia hakuna uchawi. Huyo Ibrahim mtoto wa Mbeya. Hebu nione kichwani kwako kuna kitu gani kichwani? Hamna kitu kabisa. Yaani kuna watu wasemaga nyewe si mna gundi si kwenye mabenchi na kuna vitu mnaweka, kuna smaku si za kichwani, hamna chochote.
Hamna gundi. Hamna. Hamna chochote.
Sasa ndugu yangu Ibrahim kwanza subiri kwanza. Hebu Ibrahim alifanya tukio, hebu Ibrahim sogea huko, sogea. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Wewe huu mchezo wa kuweza kufanya mazoezi ya shingo ulianza ukiwa na umri gani?
Kifupi nizungumzie sarakasi kwa ujumla. Sarakasi mimi nimeanza nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Ya, toka shuleni pia nilikuwa nafanya sarakasi, toka shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini sarakasi ambayo nilikuwa naifanya nyuma ilikuwa so serious sarakasi. Ni sarakasi ambayo yani ya kawaida umebinuka nini. Lakini hata hizi kutengeneza performance vishosho vya shule shule pia nimefanya sana.
Yeah.
Toka shuleni kwetu huko Mbeya. Maana mimi kifupi nimekulia sana Mbeya.
Ndio,
Kwa hiyo nilipomaliza shule ndo nikaingia kwenye sarakasi serious sarakasi.
Moja kwa moja.
Yaani nikaingia kwenye sarakasi kusema hapa sasa nifanye sarakasi iwe ndo kama kazi yangu. Ndo tukaja hapa mimi na brother yangu hapa, ndo tukanafanya mazoezi ya pamoja, ndo tukaamua kuwa serious tukatengeneza kitu mpaka sasa hivi ndo tunashukuru Mungu, angalau ndo mara ya kwanza hivi show zetu zinatoka, Watanzania wanatupokea kwa nguvu kama hivi hivyo.